Unajua unanishangaza eh? Unashindwa uanzie wapi? Wakati barabarani kuna wadada wengi tu wanafanya biashara. Ni kwa nini usiende kutafuta mmoja wao?
Labda nikwambie kitu shemeji. Mimi hayo sio mambo yangu. Sijazoea.
Usiniambie unataka mimi ndio niwe majaribio.
Kama ikiwezekana.
Jackson, hili tatizo litaisha lini? Unakumbuka mimi nimevumilia sana. Ni kalenda tu, nitaenda nitaenda, nitaenda nitaenda, mpaka leo hii hujaenda. Humo ndani unaniweka kama watu. Sijaona hata thamani yako kwangu mimi. Sijaona kabisa. Ninavyokubembeleza ubembelezeki. Umepata mwanamke anayejua kuvumilia sana na ili tukio unaolifanya. Mimi ni mtoto mdogo sana. Damu bado zinachemka. Unatakiwa kila muda uwe karibu na mimi. Eh? Lakini mimi nahangaika na usiku kucha. Nagusa kila sehemu. Baba umepoa. Umeme umekata. Sasa mimi nakaa hapa kufanya nini hapa? Kama nalala na mwanamke mwenzangu kuna haja gani ya kula na wewe?
Sasa mke wangu, unayoongea yote hapa ni yako ni nini? Kunizalilisha?
Ndiyo, bora uzalilike. Nimechoka kuvumilia. Nimechagua mwanaume asiyekuwa na nguvu za kiume. Ni kama tu mti, ukikauka unaanguka chini. Sasa nikwambie kitu, humu ndani humu baba, mimi naondoka. Yaani mmechoka. Jackson, mimi naondoka.
Mke wangu, haya mambo yanazungumzika mke wangu.
Pole sana jirani. Huo ndo wanaume wenyewe. Na siku zote kwenye maisha kuna changamoto za kila aina. Lakini tu mimi ninachokushauri kwamba usikate tamaa. Kwa sababu haya yaliyotokea leo baina yako na mke wako ni kitu ambacho alishawahi kunieleza.
Ina maana umesikia kila kitu na unajua kuhusiana na jambo hili?
Naelewa kila kitu. Lakini jirani, huna budi kuyakubali. Cha msingi tu unatakiwa kubali kufanya matibabu kwa sababu naamini tatizo lako linatibika. Na kama utakuwa tayari, mimi nipo tayari kukusaidia.
Nitashukuru sana.
Basi sawa, madam upo tayari, mimi kuna mtu nitaenda kuonana naye, nitaongea naye na utapata dawa.
Asante.
Okay, basi mimi nikuache.
Sawa, hamna tatizo. Hivi ndio ilivyokuwa ndugu yangu.
Da, pole sana mzee.
Asante. Na msalaba.
Kwa hiyo kujaribu kuzungumza naye wakati anaondoka.
Naanzia wapi? Hasikii la mnadi swala wala muazini. Ndivyo alivyoamua.
Labda nikwambie kitu. Unajua Matatizo kila binadamu anayo, na tatizo ulokuwa nalo haimaanishi kwamba thamani yako inatoka. Kukosa nguvu za kiume haimaanishi kwamba wewe huna haki ya msingi ama thamani hapa duniani. Hilo tatizo linatibika na linawezekana na unapona. Sawa. Kwa hiyo cha kwanza usikate tamaa ama usijione una thamani ukaja kufanya maamuzi ya ajabu kabisa.
Unachokisema ni sahihi ndugu yangu. Lakini ukizingatia mambo ya ndoa jinsi yalivyo, huwezi kumwamini kila mtu na kumueleza mambo yako. Kwa hiyo vitu vingine vinabaki personal tu, yaani vinabaki vya ndani. Mpaka kitu kije kiwe kikubwa zaidi, mwisho wa siku ndo madhara yake ndo haya.
Lakini kuna hatua ushazifanya tayari.
Niko kwenye huo mchakato unafuatilia.
Mimi naamini Mungu atakusaidia bwana.
Amina.
Naamini sana. Mungu atakusaidia.
Amina.
Okay, poa.
Sawa.
Haina noma.
Haina noma. Basi
Tutawasiliana.
Nilikuahidi nitakutafutia dawa. Na katika kupambana kwangu nimefanikiwa kuipata hiyo dawa. Ni dawa ambayo naamini itakusaidia na tatizo lako litaisha.
Asante sana. Nashukuru.
Hiyo dawa kila siku asubuhi kikombe cha chai kimoja unaweka kidogo, yani ile tu tone kidogo ndani ya siku 7. Na endapo basi kama utakuwa umetumia asubuhi, iwe ni kila asubuhi. Na kama utakuwa umeamua kutumia jioni, iwe kila jioni ndani ya siku 7. Na ndani ya hizo siku 7 kama utaona kuna mabadiliko yoyote yale, jitahidi kuzicontrol hisia zako. Lakini hiyo dawa utakapomaliza siku ya 7, inabidi sasa uweze kufanya majaribio uone umekaa sawa au imekuwaje.
Sawa. Mimi nimekuelewa shemeji. Ila niseme asante kwa hiki ambacho ulichonifanyia. Na naahidi kufuata maelekezo yote aliyonipatia. Lakini mke wangu angenifanyia haya yote leo hii tusingefikia tulikofikia. Kikubwa mimi niseme asante sana.
Nashukuru kuna kwamba umelitambua hilo. Ila tu cha msingi zingatia masharti ambayo dawa inahitaji. Kwa sababu vijana nyie najua kabisa kwamba inaweza ikatokea hali imekuzidia, wanahitaji kufanya majaribio kabla ya muda.
Sawa sawa. Mimi nikuondoe shaka juu ya hilo. Nitafuata hilo uliosema.
Basi hamna shida. Usisahau baada ya siku 7 ni majaribio.
Habari ya sasa hivi shemeji?
Salama, karibu.
Asante. Samahani shemeji kwa usumbufu.
Bila samahani.
Nimekuja nina shida moja ambayo inaniumiza sana kichwa changu. Katika ile dawa unipatia nimeweza kufuata masharti yote yale, isipokuwa sharti moja tu ndio linaniwia ugumu kulitimiza.
Sharti gani hilo?
Ile sharti la mwisho unipatia baada ya kumaliza dawa. Sasa nimekaa sana ndani, fikiria nini cha kufanya, nimekosa. Na ndio maana nimeamua kuja kwako kidogo hapa.
Sasa wewe, sharti la mwisho lina ugumu gani wewe kulitekeleza ikiwa wewe ni mwanaume?
Ni kweli unachokisema, lakini upande wangu mimi sijazoea hivyo vitu. Sijazoea kabisa. Na ndio maana nimekuja kwako.
Hujazoea. Hujazoea kufanyaje? Kutongoza? Yaani unajua unanishangaza eh? Unashindwa uanzie wapi? Wakati barabarani kuna wadada wengi tu wanafanya biashara. Ni kwa nini usiende kutafuta mmoja wao?
Labda nikwambie kitu shemeji. Mimi hayo sio mambo yangu. Sijazoea.
Usiniambie unataka mimi ndio niwe majaribio.
Kama ikiwezekana kunisaidia.
Uko serious kabisa? Hapana, siwezi.
Basi sawa shemeji. Nimekuelewa. Pia samahani kwa usumbufu.
Jackson, nakuomba mara moja.
Naam.
Kwa sababu mimi ndio nilokusaidia kuipata hiyo dawa. Sawa, nitakusaidia. Lakini usije ukafikiria kama itajirudia tena. Ndo mara ya kwanza na ya mwisho. Tangulia na kuja.
Nashukuru sana shemeji kwa kunisaidia. Kweli niamini dawa zipo.
Hongera kwa kurudi kwenye hali yako ya kawaida.
Asante. Maana nilimisi hiki kitendo ndani ya muda mrefu sana. Uwepo wako umenifanya nijione mwanaume tena kati ya wanaume.
Ila usije ukasahau. Ni kama nilivyokuambia tokea awali. Yaani imetokea hii mara moja kwa sababu tu, lakini usitegemee kama itakuja kurudia tena.
Nakuelewa.
Bakijacho.